Baraka ni nyumbani. Naposema nyumbani namaanisha sehemu ambapo wamenilea. Ni ziara yangu ya pili au ya tatu kufika hapa, ila nilivutiwa sana na safari yangu ya kwanza na ya pili au na ya tatu. Kitofauti, mi ni mtu nakuwa nafanya spectacle kila siku. So nataka kuongea, mtu ambaye hajawahi kumuona msanii on stage, one man army, Sukari da Firauni, Kitani da Sugar Boy, Achillian Pastor Muoni. Kuna watu wengine ni kwamba mimi ni mimi na wao ni wao. Wasijichanganye sana, wao inaomba ili uwe Achillian, naomba uwe hivi, inaomba tu uwe Achillian ili uwe Achillian. Pata fursa ya kukutana na vitu vingi na watu wengi. That's why nilikuwa Kinshasa pili kwa malengo ya kujifunza ni kitu gani ambacho naweza nikafanya muziki wa kwetu Kivu au muziki wa Kiswahili wa Kongo ufike Kinshasa na penetre, kwa sababu tuko na barriere yenye dire siku za mingi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Another one hii Tanganyika TV, tunapatikana tarafani Fizi mjini Baraka. Kama vile tunaona leo tuko na Achillian the Sugar Boy. Najua watu wengi sana wanamfahamu, ni mtu ambaye kusema kweli ana brand nzuri. Siku ya leo tutapiga naye story mbili tatu ili kujua kwa nini the Sugar Boy yuko hapa Baraka, kwa nini, why, kwa nini?
Baraka ni nyumbani. Naposema nyumbani namaanisha sehemu ambapo wamenilea. Ni ziara yangu ya pili au ya tatu kufika hapa, ila nilivutiwa sana na safari yangu ya kwanza na ya pili au na ya tatu. Baraka kuna mapenzi ya dhati, Baraka kuna sapoti, kuna shombo nimefanya hapo, nilikuwa sijapata fursa ya kuambia watu the way nimefeel kipindi nimefika Baraka. Na nilipopata hii fursa nikasema wacha nije kutangaza utamaduni, nitangaze ushirikiano, burudani nzuri, amani na upendo pia.
Wow.
Yeah.
Tumefurahi sana, tumekukaribisha Baraka, tena tumesema karibu.
Asante.
Sasa wewe umewahi kufanya show sehemu nyingi nyingi, nafikiria hata Burundi umewahi kwenda, na kesho tuna show ambayo imeandaliwa ni le 30 juin.
Yeah. Ndio.
Kwa nini umechagua tu Baraka au kwenda Fizi au kwenda Misisi?
Ukweli ni kwamba nilikuwa na mikataba mingi na ziara yangu ya Kinshasa nilikuwa sijamalizia kazi ambazo nilikuwa nazifanya. Wakati nilipigiwa simu na Didas TV nikaambiwa inaomba ufike Baraka uwaburudishe watu ambao wanakupenda zaidi. Nikasema no, inaomba nistopishe kila kitu. Ni kwa sababu ya upendo wao. Baraka wanajua kusupport muziki na hii na wataikamilisha kesho. Amin. Yeah.
Tumesikia umeachana na mengine, mikataba mingine, ukachagua uje kwa Didas TV. Hivi umekuja kwa managers yako ama kuna mtu ambaye amekusupport ndio amekuleta hapa Baraka?
Yeah, ni Didas TV ndo amenileta. Yeah.
Yaani kuna mikataba ambayo umefanya kisha ukaja hapa Baraka, ama alikualika tu njoo na wewe uparticipate kwa hii show ambayo itapita Baraka?
Yeah, swali nzuri sana, ni kubwa. Kwa nini kuna wengine wasanii wa nyumbani wanajilaumu sana? Na umemleta msanii mkubwa, yule mmemlipa kitita kikubwa sana, si mnatutaka kututumikisha bure. Cha kwanza Didas TV wasamilisha wasanii wote, sio msanii wenyewe unapaswa kumpatia thamani. Pia wasanii wa nyumbani waelewe level yao ni ipi. Kuna level ya msanii kujitafuta, kuna level msanii kutafutwa. Mbali na hivyo, pesa mimi kwa naona ni kitu cha muhimu sana kwenye career yangu. Naangalia ni upendo. That's why nilisema kwamba kilichonileta hapa ni mapenzi ambayo nimeona kwa mashabiki wa Baraka, nikataka nifanye hivyo.
Naam, na kwa samani kidogo na kuachana nayo, mashabiki wako wategemee nini kwenye festival, ama wewe kama vile Sugar Boy umejipangaje kwenye festival?
Sasa
Kitofauti, mimi ni mtu nakuwa nafanya spectacle kila siku. So nataka kuongea, mtu ambaye hajawahi kumuona msanii on stage, one man army, Sukari da Firauni, Kitani da Sugar Boy, Achillian Pastor Muoni, afike kesho ataona utofauti wa burudani. Yeah.
Naam, kuachana na festival, watu wangependa kujua Achillian the Sugar Boy ni mtu wa aina gani, wa design gani?
Ni mtu poa tu kama watu wengine, ila utofauti wangu na watu wengine ni kwamba mimi ni mimi na wao ni wao. Wasijichanganye sana, wao inaomba ili uwe Achillian, naomba uwe hivi, inaomba tu uwe Achillian ili uwe Achillian.
Naam, tukiachana na hapa kwetu Kongo, twende Bujumbura.
Yeah.
Tuliona performance yako ilikuwa vizuri kweli, ilikuwa na vibe, washabiki walikupokea vizuri Bujumbura.
Asante.
Washabiki wangependa kujua kitu gani ambacho umekiona kigeni kwenye show ya Rayvanny?
Unapofanya performance na msanii ambaye anaenda Albania, anaenda Ufaransa na duniani kote, yeye kwako anakuwa kama ni shule.
Yeah.
Nimejifunza vitu vingi, sitawaficha.
Ni kama ziara yangu ya Kinshasa pia nilipokutana na Gaz Mawete, nilipokutana na wa Rebo Chulo, ni wengine wasanii wengi ambao nilikutana nao, kuna vitu kwa najifunza. Naamini kwamba mkubwa wangu Rayvanny alikuwa ni funzo hata nilipokuwa nao hotelini, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya wow, natakiwa nifanye hichi kitu ili muziki wa kwetu Baraka ipate niveau, Uvira ipate niveau, au pia ipate niveau.
Na hapo hapo kwa Gaz Mawete, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii mashabiki wako waliona ukiposti picha kabisa ukiwa na Gaz Mawete, ukiwa na Rebo.
Yeah.
Mashabiki wangependa kujua ilikuwa tu ni matembezi tu Kinshasa, kwa sababu ulikuwa Kinshasa, capital from DRC.
Yeah.
Mashabiki wako wangependa kujua ilikuwa tu ni matembezi ama hizo kuna collab ambazo umefanya ila ziko private, watu aidha hawajaachia.
Kinshasa kwanza nimeenda kwa sababu nimealikwa kama msanii.
Yeah.
Nimeenda kikazi, nimelipwa hela, nimegharamiwa kila kitu, nikaenda kuimba.
Ndio. Ndio.
Ni miongoni mwa wasanii wawili au mmoja au pekee ambaye nayalikuwaga kwenye masherehe tofauti tofauti.
Ndio.
Na nasema hivi kwa sababu gani? Niwahimize wale watu ambao pia wanataka kumakia mariage zao.
Ndio.
Ya, nilikuwa hapo. Mbali na hivyo nilipata fursa ya kukutana na vitu vingi na watu wengi. That's why nilikuwa Kinshasa pili kwa malengo ya kujifunza ni kitu gani ambacho naweza nikafanya muziki wa kwetu Kivu au muziki wa Kiswahili wa Kongo ufike Kinshasa na penetre, kwa sababu tuko na barriere yenye dire siku za mingi.
Sio rahisi.
Yeah.
Na kwenye show ya Rayvanny Bujumbura tuliona kabisa wewe na Sapologwan ndio watu ambao walipanda stejini ku perform, lakini kulikuwa na wasanii ambao walikuwa pale wa kutoka Kongo hawakupanda. Hii kitu ilikuwaje? Mashabiki walijiuliza kwa nini tu Achillian na Sapologwan?
Tatizo ilikuwa nini?
Wengine wasanii, msanii gani mfano ambao ulitegemea pande hapo afu kupanda?
Ndio. Kulikuwa wasanii pale kutoka Kongo lakini wao hawakupata ile neema.
Wala wakusikilika.
Mimi ningeomba mko mnatembelea tu mitandao.